Yaliyo juu, chemchemu za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi. Hapa ku 30 nasema hivi: ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake. Kwa hiyo Yesu anaongea kupitia Suleimani, anasema kabla ya yote hayo mimi nilikuwa niko, na anasema nimezaliwa, nalizaliwa. Hapa kwa 25 anasema kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa. Hapa kwa 30 anasema ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele yake. Alikuwa akifanya kazi yote ile na baba yake, na ndio maana Mungu anasema ya kwamba Mungu anakubali ya kwamba aliumba kupitia Yesu, na Yesu naye anakubali, anasema mimi nilikuwa pale niko nafanya kazi, nilikuwa kama fundi stadi. Sasa Mungu anasema hapa hivi kitabu cha Waebrania sura 1 mstari wa kwanza. Mungu anasema sasa hapa, anasema hivi: Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kwa hiyo Mungu anakubali ya kwamba aliumba kupitia mwana wake. Hata ukishasoma kitabu cha Yohana 1:1, kitabu cha Yohana 1:1 inasema hivi, tunaanzia mstari wa pili. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hiyo kila kitu ambacho kiliumbwa kilifanyika kwa Yesu, na Mungu anasema aliumba ulimwengu kupitia yeye Yesu. Yesu naye anakubali, anasema nilikuwa pale kama vile fundi stadi wa kazi. Wakati Mungu alikuwa akiumba ulimwengu, mimi nilikuwa pale kama vile fundi stadi wa kazi. Lakini kabla ya vile vitu vyote, mimi nimezaliwa. Na ndio maana sura ya kwanza na mstari wa 15 anasema hivi: naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Si kiumbe cha kwanza, ni mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo kabla ya viumbe vyote kuweko, Yesu amezaliwa kwanza. Amezaliwa kisha akaja akafanya kazi ya kuumba na baba yake. Na Yesu anasema mimi nilikuwa nafanya kazi na pasipo yeye hakuna kitu kilifanyika. Mungu anakubali. Unaona? Mungu anakubali. Na ili uelewe kama hapa vesi hii ilikuwa inamzungumzia Yesu, tunaanzia hapa mstari wa 13 inasema hivi: naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo Yesu ni mwana wa pendo wa Mungu, ni mwana wa pendo la Mungu, ni mwana pekee kabisa wa pendo la Mungu. Ndio Yohana sura 3 mstari wa 16 anasema ni mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Mungu si kwa kuzaliwa na Mariamu, hapana. Alikuwa ni mwana wa Mungu tangu ulimwengu bado haujakuweko. Tangu ulimwengu bado haujakuweko, Yesu ni mwana wa Mungu kabisa. Ndio maana Mithali sura 30 na mstari wa 3 inasema hivi ya kwamba Yesu inasema hivi ya kwamba aliyeumba ana jina lake na jina la mwana wake liko. Inasema hivi Mithali sura 30 na mstari wa 3 Tuanzie mstari wa 4. Inasema hivi: ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake? Ni nani aliyefunga maji ndani ya nguo zake? Ni nani aliyefanya imara ncha yote za nchi? Jina lake ni nani na ni nani jina la mwana wake? Kwa hiyo hapa hivi kulingana na Sulemani anasema kwamba huyu aliyefanya mambo yote haya, ya kwamba aliumba dunia akaweka imara ncha zote za nchi, ana jina lake na jina la mwana wake ni nani? Kisha anasema kama wajua, anauliza kama wajua ni nani jina lake. Kwa hiyo huyu mwenye amefanya ncha zote za nchi ana jina lake na jina la mwana wake. Hapa hivi ilikuwa ni kabla kabisa Mariamu hajamzaa Yesu. Kabla ilikuwa kabisa ni zamani, ni zamani kabisa, ni zamani ya siku zile ambayo Mariamu amezaa. Biblia inasema mkitabu cha Wagalatia 4:4 inasema hivi: hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe. Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke. Kwa hiyo kwanza Mungu kabla ya Yesu kuzaliwa alianza kumtuma mwana, maana Biblia inasema amemtuma mwanawe kisha ndio akazaliwa. Kwa hiyo alianza kumwita mwana tokea huko bado hajazaliwa, ndio akazaliwa sasa. Na alipozaliwa akabadilisha jina, akaitwa mwana wa Adamu, maana amefika na anachukua asilia yote ya ubinadamu. Lakini wakati alipozaliwa na Mungu alikuwa na asilia mia mia ya Mungu. Ndio maana Mungu anatosheka kuitwa yeye aitwe Mungu, anatosheka kabisa, maana ana asili yote ya Mungu ndani yake, na ameirizi jina ya Mungu. Ndio maana Biblia inakubali kabisa aitwe jina Mungu, maana ni jina ambayo hata Mungu mwenyewe amewahi kumuita. Hapa mkitabu cha Waibrania sura 1 mstari wa 4 ndio inasema amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Kwa hiyo kuna jina ambayo amelirithi, na hilo jina ni jina gani? Sasa ukisoma hapa kusura mstari wa 8, mstari wa 8 inasema hivi, wa 8 na wa 9. Lakini kwa habari za mwana asema. Ukishataka kudhibitisha ya kwamba ni Mungu ndiye alikuwa anaongea, unapanda hapa kwa moja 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 nasema au 1:2 nasema hivi: mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Amesema na sisi katika mwana. Sasa anasema hapa mstari wa 8 anasema hivi Mungu, lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu. Mungu anasema kwa habari ya mwana wake, anamwita jina Mungu, anasema kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Anasema umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kuzidi kupita wenzio. Kwa hiyo kuna Mungu aliyetiwa mafuta na Mungu wake. Kuna Mungu aliyetiwa mafuta na Mungu wake. Kwa hiyo Mungu anaita Yesu jina Mungu, kisha anamwambia umetiwa mafuta. Ni jina lililolirithi, lililo tukufu. Hapa kwingine nasema amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri ya jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao hao wa malaika. Kwa hiyo wa malaika wawezi wakaitwa jina Mungu. Sasa jina hii Mungu anamuita Yesu jina Mungu, kisha anamwambia umepakaliwa mafuta. Na ukitaka kudhibitisha kweli kweli ya kwamba ni kweli kuna Mungu aliyopakaliwa mafuta na Mungu wake, na Mungu huyu aliyopakwa mafuta ni Yesu. Lakini Yesu kuitwa Mungu haiwezi ikamfanya yeye awe Mungu namba 2. Hapana. Mungu ni mmoja tu. Mungu ni mmoja tu, na Yesu ni mwana wa Mungu halisi aliye na uungu wa baba yake.
Sasa kitabu cha Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 27 inasema hivi.